Bana Mike ya Clouds Digital tumekutana na Halima Kopwe. Mimi naomba unisaidie basi juu mpaka chini, Mercy. Can you rotate a bit? Can you do me the honor? Rotate tu kidogo. Asante wewe mtoto wa kike. Thank you. Mambo vipi?
Poa.
Hongera pia kwa kuwa Miss Tanzania na kuendelea kuwakilisha Tanzania, lakini pia hongera kwa kupendeza sana.
Asante sana.
It's your day today, kwa maana kwamba ni siku ya malkia wote wa nguvu ukiwemo wewe. Huwa inapokelewa vipi siku kama ya leo kwako?
Kwangu mimi Malkia wa Nguvu ni siku ambayo it reminds me the power of women. Na inanikumbusha pia kwamba wanawake siku hizi tunapewa nafasi, tunaonekana na tunakuwa inspired na tunakuwa ni watu ambao tuna inspire watu wengine. Kwa hiyo mimi kwenye siku kama ya leo nahisi kama ni siku yangu kwa sababu mimi napenda kujiangalia kama malkia wa nguvu, yeah, and I believe na inspire sana wengine kuja kuwa malkia wa nguvu kama mimi.
Hongera sana, hongera sana. Kwako wewe malkia wa nguvu wa muda wote ni nani?
My mom, hii nilishasema kwa sababu mamangu ndo aliyofanya ndoto zangu zikatimia. Mamangu ndo mtu ambaye alikuwa ananipush to my limits. Lakini ukiachana na mamangu ni rais wetu of course. Siwezi nikasema malkia wa nguvu bila kumtaja rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, malkia wa nguvu kabisa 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 ambaye ana rule Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hongera sana. 2022 ndo ambavyo ulikuwa crowned Miss Tanzania. Umeona bwana, na hongera sana kwa sababu hatukupata nafasi ya kupiga story huko, lakini you did the best. Nikumbushe kidogo kamchuano kalikuwa vipi? How did you find it?
Kuanzia 2022. Well, nilivyokuwa naanza mashindano mimi wanaonijua sikushinda kwenye ngazi ya mikoa na kwenda kwenye kanda ambao kufika Miss Tanzania. Nilikuja kubahatika kushinda Miss Tanzania mwishoni kabisa, na of course mchuano ulikuwa mkali sana. Wasichana walikuwa ni warembo, wana talent, wanajua kutembea, wanavaa, wanapendeza, ni warembo to the maximum. Lakini nashukuru Mungu kwa jitihada zangu na kujituma na kumwamini Mungu niliweza kushinda. And nimepata muda takriban miaka 2 kabla sijaenda Miss World. Tayari kuna Miss Tanzania 2023 ambaye anaitwa Tracy Nabukeera, na baada ya mimi kwenda Miss World yeye ndo anayefuata kwenda Miss World. Kwa hiyo unaweza ukaona nimepata miaka 2 ya kukaa na kujiandaa kwenda Miss World. Nashukuru Mungu hii imenipa chance ya mimi ku develop ile project yangu mpaka nikaipeleka Miss World, ikaingia top 10 kwenye Beauty with a Purpose projects kwenye jukwaa la mamisi 100 takribani na 20, project yangu ikaingia top 10. So I thank God kwa hii miaka 2 ambayo mimi nilipata ya kujiandaa vizuri.
Na sisi tunakupa wewe hongera kwa kuendelea kufanya kazi nzuri sana. Kwa wale ambao hawafahamu Halima, nisaidie kama mimi mfano. Mimi nikiambiwaga Miss Tanzania au Miss World huwaga naona hapa sasa hivi kigezo cha kwanza kabisa ni uzuri wa huyu mrembo. Unajua zile, yani kwamba lazima iwe mtoto mmoja kama kamdoli hivi. Aside hicho, nini hasa kinaweza kukufanya ukawa Miss Tanzania na pengine Miss World?
Kwanza kabisa ni nidhamu, kujituma. Beauty pageant ni beauty pageant. Urembo unachangia wewe kuonekana, ile mkikaa watu 20, wewe utaonekana wa kwanza kwa sababu ya urembo wako. Sawa. Lakini ukiachana na urembo wako, una nini kingine cha kuoffer kwenye jamii yako ili wewe uonekane bora zaidi ya wale warembo 20?
Beauty with purpose.
Yes, beauty with a purpose. Unajituma vipi kwenye jamii yako? Una nidhamu gani? How punctual you are. Wanakuangalia. Mimi kwa muda mchache ambao nimekaa Miss World, unaangalia kuanzia asubuhi unavyoamka, unavyo interact na wenzako, unavyojituma, project ambayo umeifanya kwenye jamii yako, umeisaidiaje jamii yako. Wanaangalia mambo mengi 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 mengi, hadi tabia yako binafsi wana assess kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Kwa hiyo huwezi ukawa na kiburi afu ukawa Miss Tanzania. Huwezi ukawa na jeuri afu ukawa Miss World. Even if you're the most beautiful girl in the world, hauwezi kushinda bila kuwa na vitu vidogo vidogo kama hivyo, kama nidhamu na kujiheshimu na kusaidia, compassion, tunasema kuwa na moyo wa msaada kwa watu. Yes. Kuna vitu vingi kama hivyo. Kuna beauty with brains and beauty with a heart. Wanaangalia vitu kama hivyo.
Halima, nisaidie pia kwa watu ambao bado wana questions. Tulikuwa tunategemea 2023 pengine ndo ingempeleka Miss Tanzania kwenye Miss World, lakini ikawa tofauti, ikawa bado Halima una nyota wewe binti wewe wa 2022 ndo inabidi aende 2024. Maneno mengi yaliongelewa, lakini the reason ilikuwa ni nini?
Well, kwanza kabisa napenda kumshukuru dadangu Basila Mwanukuzi ambaye alikuwa Miss World Tanzania 1998, lakini pia ndo saizi mkurugenzi wa The Look Company Limited ambayo ndo kampuni inayoandaa Miss Tanzania, inayoratibu na kuandaa Miss Tanzania. Basila aliona mimi kama nina uwezo na hakutaka mwaka wangu upite bila mimi kwenda Miss World kwa sababu aliona kile kitu ambacho mimi ninacho. Lakini pia ni dream ya kila msichana anayeshinda Miss Tanzania kwenda Miss World. That is the ultimate dream.
Kwa hiyo akataka mimi niende kwanza nitimize ule wajibu wangu na ndoto yangu. Baada ya mimi kwenda, ataenda Tracy Nabukeera.
Yeah.
System, yani lazima aende kwanza Miss huyu ambaye ameserve kwa mwaka mmoja, alafu aende Miss mwingine. Yes.
Ilikuwa inaleta contradiction kwa sababu 23, 22, 24 ndo unaenda. Kwa hiyo wa 23 ataenda 2025.
Tano. And that's because ya COVID-19. Unajua hapa katikati ilitokea janga la uviko and kila kitu kikawa kimeweka kwenye
Tuseme kwamba kuna jinsi ambavyo Miss Tanzania, Miss World 2022 haikuwepo.
Miss World 2021 and 2020 hazikuwepo. Kwa hiyo miaka miwili ilisogezwa nyuma, tukafanya 2022. Kwa hiyo wale na baada ya hapo tena 2022 ikawa ili kukava ile miaka miwili, sasa ikaja kukutana na 2022, tukaenda 2024. Yes.
Hongera sana. Tumekuwa kama hivyo watu wakipata nafasi ya kuwa ma miss, tulikuwa tunaona watu wanakulaga madeal, mara Kanumba kawavuta, may his soul rest in peace, kawavuta sijui kwenye movies, mara sijui nani kawavuta kwenye matangazo, mara sijui nani kafanya hivi. Kwa hiyo kuna jinsi watu walikuwa wanaona ma miss wanafanya movements nyingi sana. Kwako wewe imekuwa vipi pengine jinsi ambavyo umeona kwa upande wako inaenda?
It's the same. Mimi nishakuwa approached na watu wa movies, nimeshakuwa approached na watu wa muziki, nimekuwa approached na producers.
Watu wanataka uwe unaimba ama uwe video vixen?
Niyo naimba. Video vixen ilianza muda sana, but sikuwa nataka niende kwenye upande huo. Yeah. So mimi nimekuwa approached na watu wengi sana, lakini first nilitaka niende Miss World kwa sababu ile ndo duty ya kwanza ya Miss Tanzania, kuwakilisha nchi yako kwenye jukwaa la kimataifa ambao ndo Miss World. Baada ya kurudi sasa, I have so many options. Kwa hiyo saizi ni kukaa chini, kutuliza akili na kuamua sasa naenda kwenye muziki, naenda kwenye movies, naenda kwenye Yes.
Unataka kuimba? Haiwezekani bwana Halima. Unaimba kweli?
Tusubiri. Tusubiri tutaona, yes.
Kweli?
Yeah.
Alright. Ukiacha kwamba watu huo au mamisi huo wanafanyiwa, kuna vitu pia ambavyo huwa tumekuwa tukiona mamisi wanafanya. Raia wana argue kwamba mamisi wao wanaokuja sasa hivi it's like we don't see them up to community, up to jamii that much. Niambie kwako hii huwa inapokelewa vipi unakutana na comments kama hizi?
Kwenye jamii, as in kwamba tusaidie jamii?
Yaani unaona kama mbona kama mamisi, yani ukishakuwa mamisi ndio inakuwa imepita, yani hamna tena story, yani kwamba mpaka tunakutana na miss mwingine.
No, no, no. Honestly, nahisi watu wanaosema hivyo ni watu ambao hawafuatilia mashindano ya urembo. I can see kwa miaka hii michache ambayo imepita hapa, mamisa walioshinda kwenye miaka hiyo wamekuwa wamejituma sana kwenye jamii zao. And it's just that wanakuwa ni wakimya. Unajua tunatofautiana. Mimi naweza nikawa ni Miss Tanzania ambao nimepiga kelele sana, ambaye nimesikika sana. Lakini haimaanishi kila Miss Tanzania anakuja atakuwa vile. Kuna wengine ambao wanapenda pride, kimya and all that, but mimi nataka nisikike. Nataka wasichana wadogo ambao wananiangalia mimi waamini kwamba dreams are valid, it's possible to get anything. Kwa mimi nimekuwa nikisikika sana. Yeah, and kwangu mimi ukiangalia project yangu imefika mpaka top 10 Miss World. Unaweza kusemaje sasa Miss Tanzania hawafanyi vitu katika jamii yao? Mimi nimeweza kukusanya damu zaidi ya units 10,000. Units 10,000 zinaweza kusaidia maisha ya watu zaidi ya 30. So mimi peke yangu nimeweza kuhamasisha jamii kuchangia damu, kupeleka viti vya kuchangia damu, wheelchairs, dawa za damu, NHIF, bima za afya kwa watoto, so many things. Kwa hiyo I can say kwa miaka hii michache mimi ndo nimesikika nikiwa na kelele nyingi, lakini wako wengi sana ambao wamefanya vitu kama vya kwangu.
Hongera sana, mimi nashukuru sana kwa muda wako. Unajua leo ni siku yenu, so I wouldn't like to take a lot of your time. What do you want to tell washikaji zetu wanaotazama interview yetu leo?
Napenda kuambia kwamba asante sana kwa support yenu ambayo mmenipa tangu nimeanza harakati za kwenda Miss World mpaka nimerudi. You can even see my Instagram imekuwa inakuwa sana. Kwa hiyo asanteni sana for all your support. Na nimerudi sasa, we have a new Miss Tanzania ambaye tayari imekuwepo for almost 10 months sasa hivi inaelekea huko. Tracy Nabukeera, naomba tumsupport sana kwa sababu she's the next Miss World Tanzania. Na pia mimi nimerudi Tanzania sasa ni wa kwenu. Please, kwa chochote ninachokuja nacho, support me ili tuendelee kukuza vipaji vya wasichana.
Jamani, amerudi Tanzania na wakwetu na mimi ndo naondoka naye kama ilivyo. Appreciate sana kwa muda wako mami.
Asante sana.